Hongera, umeondoka na alama moja katika mchezo wa leo. Tuambie kwa kusummarize dakika 90 kwa upande wako zilikuwa ni za namna gani?
Ruvu Shooting walikuwa wanacheza 4-3-3. 4-3-3 compact ambayo kuna wakati walikuwa wanabakisha mtu mmoja mbele, wanarudi wanakuwa wengi katikati kwa ajili ya possession, na ukizingatia ni timu ambayo inahitaji matokeo iko chini, na sisi tulikuja na formation ya 4-4-2, lakini baadaye ikabadilika ikawa 4-3-3, baadaye ikabadilika tena tukawa tunasimamisha mtu mmoja mbele, lakini tukawa tuna ataki kwa kushtukiza. So ni mechi ambayo ilikuwa ni nzuri ukiangalia na game plan zilikuwa ni game plan zinazobadilika badilika ndani ya mchezo. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ngumu kwa sababu wenzetu sehemu waliopo sio nzuri, lakini pia sisi tulikuwa tunahitaji ushindi. Ukijaribu kuangalia ni away game. Siwezi kutaja asilimia nilizopambana na mpinzani wangu. Kwanza sina mpinzani mmoja ndani ya uwanja.
Kwa nafasi yako ambayo ulikuwa unacheza.
Nafasi yangu sina mpinzani mmoja ndani ya uwanja, ndio maana inaitwa timu. Yaani mpira wa miguu ni timu ambapo nitakutana na mtu yeyote. Nitakutana na namba 2, namba 3, namba 5, namba 4, itafuatana na sehemu niliyopo kwa wakati huo. Kwa hiyo wachezaji wa Ruvu Shooting ni wazuri na ndio maana tumegawana point.
Alama moja mchezo uliopita, alama moja mchezo huu wa leo. Hii inatoa tafsiri gani ukizingatia ni duru la pili la ligi kuu?
Hatujapoteza mechi, tumepata alama. Kwa hiyo tuko sehemu ile tulipo, ingawa tunatakiwa kupunguza madeni ya magoli tuliokuwa nayo. Kwa hiyo kwetu ni nzuri, tumepata alama, hatujapoteza mchezo.
Ungezungumza na mashabiki wa Mtibwa Sugar ambao wanakutazama hivi sasa.
Imekuwa ni raha kuwa na aina ya mashabiki wa Mtibwa kwa sababu wamekuwa wakitusupport kila wakati, kila saa wako na sisi kwenye nyakati ngumu na nyakati nzuri. Kwa hiyo nina imani na mashabiki wetu na naendelea kuwaahidi tutaendelea kujituma ili tuweze kuwapa furaha kwa sababu wanachohitaji wao ni furaha.
Kila la heri.
Amin.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe, wewe.